Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya dua zetu za ada, sababu tunazo dua kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni, lakini na pia Jumapili asubuhi. Lakini pia tunapokuwa tunazo dua kubwa Ijumaa jioni na Jumamosi jioni pamoja na Jumapili yake, huwa tunaitumia kwa ajili ya kufanya semina, kuwaelekeza nini wanachotakiwa kukifanya ili waweze kushiriki katika dua. Lengo la semina hizi ni watu kupatia. Kila siku nimekuwa nikieleza man asaba tariqa wasala wa man akhtaa tariqa dhalla, mwenye kupatia njia hufika kule aendako na mwenye kukosea hupotea. Na ndivyo ilivyo kwenye dua, ukipatia utafanikiwa, lakini ukikosea huwezi kufanikiwa. Ndiyo maana inatuchukua taklifa kubwa. Redioni tunaeleza, lakini pia hapa kila siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kabla ya tarehe ya dua huwa tunapeana maelekezo ili watu wapatie waweze kufanikiwa katika majambo yao. Dua ilikuwa tuisome tarehe 24 ya mwezi huu wa 11, lakini kulingana na kwamba dua hii maandalizi yake ni magumu, kuna baadhi ya watu wakaniomba tuongeze muda, tukaongeza wiki moja. Wengi lile tangazo la redioni linawashtusha kuona kwamba tunataja tarehe 24 Lakini wanapokuja kituoni wanatajiwa tarehe 1. Ile ni recorded na hatujaibadilisha. Ni vigumu sana kila siku kwenda studio live na shughuli zetu ni nyingi. Kwa hiyo toka tulipo rekodi kipindi hatukubadilisha, lakini usahihi dua itasomwa tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Unachotakiwa kujiandaa kwanza ni kuijua dua yenyewe ni dua gani. Dua inaitwa Duaul Mubin. Kwa nini imeitwa Duaul Mubin? Liannaha mushtaqatu min surati Yasin, kwa kuwa imezalishwa kutokana na sura iliyoko ndani ya Qur'ani inayoitwa surati Yasin. Na hii surati Yasin Mwenyezi Mungu Mtume kaisemea, Mtume kaizungumzia hii surati Yasin aliposema, ala inna likulli shay'in qalba, sikilizeni, hakika kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'an Yasin, na moyo wa Qur'ani ni Yasin. Na nilieleza siku za nyuma, kila mmoja yuwafahamu umuhimu wa moyo katika maisha ya mwanadamu. Leo moyo ukipatwa na madhara, mwanadamu uhai wake hauwezi kuendelea, lazima atakufa. Sasa umuhimu wa moyo katika maisha ya mwanadamu ndivyo ambavyo surati Yasini ilivyo na umuhimu katika Qur'ani, kana kwamba Qur'ani nzima ni surati Yasin. Lakini kwenye surati Yasin tulieleza kwamba ndani yake kuna alfa shifau, kuna ponyo 1000, na mwanadamu haugui maradhi 1000. Mwanadamu mmoja yamezidi sana maradhi katika mwili wake ni aina 4 tu, sio zaidi ya hapo. Sasa kwenye surati Yasini kuna ponyo 1000. Kwa unaweza ukatafuta dawa ya maradhi yako kupitia surati Yasin, unaweza ukatafuta hivyo. Lakini kwenye surati Yasin kuna baraka 1000, na baraka ikiingia kwenye mwili wenye maradhi, maradhi huwa yanakimbia. Baraka ikiingia kwenye matatizo ya ndoa, kama ni mume na mke hawaelewani, matatizo huondoka na wao husikizana. Baraka ikiingia kwenye biashara ya yule ambaye kaharibikiwa, haiendi biashara yake, biashara huenda. Ikiwa huna baraka katika mali, ikiingia baraka katika mali, mali itapatikanwa, itatulia na utafanya vitu vya maana. Sasa kwenye surati Yasini kuna baraka 1000. Unaweza ukatafuta hizo baraka 1000 kupitia Duaul Mubin tunayokwenda kuifanya tarehe 1. Lakini katika surati Yasin kuna rehma 1000. Hizi ni rehma za Mungu hizi. Maana ya rehma ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kupitia surati Yasin Allah huwahurumia waja wake tena kwa huruma 1000. Na ukishahurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyanyua mikono, omba utakalo utapewa ukishahurumiwa. Sasa kupitia surati Yasini kuna huruma 1000. Lakini kupitia surati Yasini kuna neema 1000. Unaweza ukamuomba Allah neema ya afya, ukamuomba neema ya mali, neema ya biashara, neema ya kazi, neema ya ndoa kupitia surati Yasin. Zipo 1000. Na ndio maana wanawazuoni sura hii hawakuiacha hivi hivi. Kuna namna ya kufuatilia sura, siri zilizomo katika sura za Qur'an, iko namna. Lakini pia kuna namna ya kufuatilia asraru ayati alqur'aniya, siri zilizojificha kwenye aya za Qur'ani.
Ukifuatilia siri ya surati Yasin utapata adhkari ndani yake, utapata auradi ndani yake, tasbihati mbalimbali na takdisati. Zote hizi ukizitumia vyema unakwenda kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kupitia surati Yasin. Sasa ikapatikanwa dua nzima ndefu kubwa, dua ya maajabu inayoitwa Duaul Mubin. Inaitwa hivyo. Na kwa nini imeitwa Duaul Mubin? Kwa sababu suratu Yasin ina vituo saba. Kwenye kila kituo katika hivyo vituo saba, neno lililoishilizia ni neno mubini. Sasa kwenye hivyo vituo saba pana mambo mazito. Ndio maana siku hiyo utaambiwa wewe utie nia kwenye kila mubini, na hiyo nia utakayoitia ni kufuatana na tatizo uliloliona. Siku hiyo ya dua utafanya hivyo. Jana tumeanza kutoa tafsiri za mambo ya watu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kwamba ni utabiri wa ngapi. Kama wa kwanza, basi kuna namna kwenye kituo kile cha kwanza utaelekezwa namna gani unuie kwa ajili ya kuondosha tatizo. Kwa hiyo kwenye surati Yasini ziko mubini saba. Na neno mubini jana nilifafanua nikasema ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana mubini ni kitu chenye kubainisha, mubini ni kitu chenye kufafanua, mubini ni kitu chenye kuweka wazi. Na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mubini hizo atubainishie mambo yetu, atuwekee wazi mambo yetu, atufafanulie mambo yetu. Na kuanzia jana tumeanza kuyafafanua, na tarehe 1 tunakwenda kupata ufumbuzi wake. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa maandalizi yake ni nini? Ni kupata aina saba za karatasi. Kwenye kila karatasi katika hizo karatasi saba kuna mubini ya kwanza, na karatasi nyingine kuna mubini ya pili, mubini ya tatu, ya nne mpaka saba. Wewe ukifika kule nyumbani pamoja na hizi karatasi, tengeneza gorori saba. Kwenye kila gorori hizo saba za udongo, ziwe za udongo, finyanga udongo, tengeneza gorori saba. Cha kufanya utaitoboa kila gorori, utakunja kijikaratasi kile, utaweka kwenye gorori moja, utaifunga ile gorori, karatasi itakuwa ndani. Utafanya na kwenye gorori ya pili na ya tatu. Ikiwa umefanya hivyo na unaona acha kwanza zikasomewe hizi gorori kabla ya kuzianika, zisomewe kwanza ndio niende nikazianike, unaruhusiwa. Kwa hiyo utakuja nazo hapa zile gorori saba. Tutafanya kisomo cha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubainishie matatizo kupitia hizo mubini saba. Matatizo yako ni gani? Yanasababishwa na nini? Na ufumbuzi wake ni nini? Utaleta hapa, zinafanyiwa kisomo cha mwanzo. Baada ya kisomo ndio unakwenda nazo nyumbani kwa ajili ya kuzikausha. Zikishakauka usiku, utajaza maji kwenye ndoo ya plastiki, kisha zile zote saba utazitumbukiza humo. Asubuhi utakwenda kutazama, je, kuna karatasi yoyote iliyoelea? Unaweza ukapata bahati ya kujua matatizo yako kwa kuelea ile karatasi. Wapo ambao zitaelea 2, 3, 4, 5, kuna wengine hata 7, kuna mwingine moja, kulingana na udogo wa matatizo yake. Sasa baada ya kuwa hizo karatasi zimejitokeza juu ya maji, zichukue zikaushe, uje nazo hapa ili tukupatie majibu. Halafu wengi wameuliza, sasa imetokea hivi, nafanya nini? Cha kufanya ni tarehe 1 kupata kombe linaloendana na utabiri uliouona. Kama ni mubini ya kwanza ni kombe namba 1. Kama ziliibuka 7, ofa ya kombe ni moja tu, zile 6 lazima uzinunue, lakini itakuwa ni kwa bei nafuu nafuu, ni shilingi 2000 mbili. Sasa wewe omba Mwenyezi Mungu ajalie kitoke karatasi kimoja tu, ile kombe ya ofa ndio utapewa. Tumeelewana hapo eh? Kwa zile karatasi unakuja nazo hapa, unanionyesha mimi, nitachukua kwenye bahasha. Kama ni ya mubini ya kwanza nitachomoa karatasi nitakupa. Kama majibu yako ni mubini ya pili nitachomoa nitakupa. Tafanya hivyo. Kama majibu ni karatasi tatu nitachomoa karatasi tatu za majibu nitakupa. Maelekezo ndio haya tunaelekeza kuhusiana na kombe pamoja na mafuta ya maziwa pamoja na ule mti. Lakini hivi viwili vinabebwa na kombe. Hivi viwili hivi vinabebwa na kombe. Mafuta ya maziwa ili yafanye kazi vizuri, lazima kombe la mubini husika lipatikanwe. Na hata huu mti pia na wenyewe unabebwa na nini? Unabebwa na kombe. Sasa baada ya kuwa umepata majibu yako, kinachobakia wewe ni kungojea tarehe 1 kwa ajili ya kuhudhuria katika kisomo cha dua. Na tafadhali usitikise ndoo baada ya kuwa umetumbukiza zile gorori 7. Ukitikisa unalazimisha ziibuke karatasi ambazo hazikuwa zimepangwa kutoa majibu yako. Kwa hiyo zitaeleza majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ndoo iwekwe sehemu ambayo ni tulivu, hakikisha hakuna mtu anakwenda kuitikisa tikisa. Tumeelewana hapo? Sasa jiandaeni na kupata kombe la matatizo yenu, ambapo sasa hili kombe ndio linakwenda kuambatana na mafuta ya maziwa. Tulisema yanatokana na aina mbili za mimea. Kuna mti unaoitwa shajaratul labani. Huu mti unapendwa sana na nyuki, na nyinyi wote mnajua nyuki kaumbwa na Allah, ana kazi ya kutengeneza kinywaji ambacho hicho kinywaji shifau linnasi, ni ponyo kwa watu. Kwa hiyo mti unapendwa sana na nyuki. Utomvu wa mti huu ni mweupe, lakini pia hata mafuta yakikamuliwa kutoka meupe kama maziwa vile. Lakini ndani yake pia tumeweka mafuta yaliyokamuliwa kutoka katika shajaratul arjuna. Shajaratul arjuna ni arjuna tree, ni mti una maajabu makubwa sana kwenye kutatua changamoto za kimaisha za mwanadamu, lakini pia hata changamoto za kiafya. Ni aina mbili za mimea zimeingia kwenye mafuta yetu ya maziwa. Lakini pia kuna huu mti unaoitwa shajaratun nur. Baadhi ya maeneo ya pwani unapatikana huu mti. Miongoni mwa maajabu yake, huu mti ukikauka, ukiuroweka kwenye maji masaa 3, 5, 6, utauona umechipua na kustawi, unapendeza kuliko hata ulivyokuwa mara yake ya kwanza. Wanawazuoni wanasema siri ya huu mti, ukichanganya na kombe maalumu na dawa ya aina yoyote, ukautumia kwa kumkusudia Allah, kama kuna afya ilikuwa imekufa, Mwenyezi Mungu anaichipulisha na kuistawisha. Kama ni milango ya mali ilikuwa imekufa, Mwenyezi Mungu anaichipulisha na kuistawisha. Kama milango ya biashara ilikuwa imekufa, Allah anaichipulisha na kuistawisha. Utapendeza wewe katika jamii kama vile unavyopendeza mti huu. Utapendwa kama ambavyo nyuki wanavyoupenda shajaratul laban. Kwa mimi nisingependa mkose vitu hivi, ni vitu muhimu sana. Ukilipa 10,000 utapewa hilo kombe lako moja, lakini utaambatanishiwa na mafuta ya maziwa, lakini pia utapewa na huu mti mkavu ambao ukiuroweka unachipua na kustawi. Sasa tutaingia katika dua kwa ajili ya kuombea wale watu ambao wameleta zile karatasi zao 7 na gorori zao. Kisha baada ya hapo tutaendelea kutoa majibu kwa wale ambao hawakupata na wamekuja na majibu yao. Kwanza kabla sijaingia katika dua, niulize wangapi wamekuja na gorori, wanyoshe mkono.
Hawa wamekuja na gorori zao, tutafanya. Wangapi ambao hawajapata karatasi za Mubini Saba? Hawa hawajapata karatasi za Mubini Saba, mtapata leo. Wangapi hawajapata majibu yao? Wanyoshe mkono. Hao tu ndio hawajapata majibu eh? Basi inshallah pia majibu leo yatatolewa. Kulingana na mazingira ya mvua, nilikuwa niitoe tafsiri, nifafanue tafsiri. Tafsiri ishatoka, tafsiri ya kila mmoja ishatoka, lakini leo nilikuwa tu nikufafanua na kushauri, lakini naona hiyo kazi niifanye kesho asubuhi, kwa sababu ndio siku ya dua kubwa. Sawa sawa eh? Ndio siku ya dua kubwa. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya hili tunaloliendea, kwani yeye ni waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.